Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, katika msiba mkubwa ambao kwamba leo tuko nao ni msiba wa watu kukata uzao wao. Leo watu wengi sana, vita vikubwa viko katika watu kukatana kijamaa na kifamilia, na hii ni katika alama kubwa katika alama za Kiyama ambazo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufahamisha na ametueleza. Wewe tizama katika zama zilizopita za mababu zetu, za wazee wetu, namna watu walivyokuwa wakipendana, watu walivyokuwa wakishikana, watu walivyokuwa kitu kimoja. Bali utakuta wazee wetu waliopita, mtu yuwapumbaa kwa sababu ya kuwa na ndugu yake. Mtu aweza kutoka sehemu ya mbali, akatoka kuanzia Lamu akaelekea mpaka Nairobi, akaelekea mpaka Tanzania. Hakusafiri kwa sababu anasafiri safari ya kibiashara, bali amesafiri na amekata masafa yote hayo kwa sababu enda kumwangalia mtu ambaye kwamba ni ndugu yake, kwa sababu enda kumjulia hali mtu ambaye kwamba ni kizazi chake. Sisi leo kizazi tumekuwa twakikata. Leo watu wamekuwa hawajui tena kujuliana hali, na kuna ndia nyingi ya sisi kuweza kujuliana hali kwa leo. Kuna ndia hizi za simu, waweza ukachukua simu tu ukampigia simu mjombako, ukampigia simu anti yako, ukampigia simu shangazi yako, ukampigia simu ndugu yako katika kujua hali yake. Kumaliza mazungumzo yangu, Saidina Abu Huraira radhiallahu anhu wakati mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, rahimi ya Rasulullah, asiluhum wa yaqta'unani, abarruhum wa yusiuna ilayya. Ya Rasulullah, uzao wangu, familia yangu, damu yangu, asiluhum wa yaqta'unani, mimi nawaunga ya Rasulullah, lakini wao hunikata. Abarruhum wa yusiuna ilayya, mimi nawatendea mema, nawatendea mazuri, lakini wao hunifanyia maovu na hunifanyia mabaya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuhusia sahaba wake Abu Huraira, akamwambia, kun kama anta ya Aba Huraira, kuwa kama ulivyo ewe Abu Huraira, waunge familia yako, washike familia yako, lakini wata wao wakukate. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.